Unagombea nafasi gani? Nikitembea, Aminata, unagombea nafasi gani? Sasa nataka niwajibu. Aminata ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena ni mwanachama hai, na kugombea ni haki ya kila mwanachama, si sawa? Kama mtakumbuka 2020 katika mji wa Babati, kata ya Bagara, nilitia nia nafasi ya udiwani. Kura hazikutosha, si ni sawa? Baada ya hapo nikaona naweza kwenda kwingine nikafanya shughuli ya kupata riziki zangu. Nikaingia kwenye entertainment. Bwana, kwenye entertainment nikaendaenda, hatimaye sasa nafanya fanya vizuri. Shindano letu hilo la Miss Tanzanite kama mnavyolijua na kulisikia wengine, linafanya vizuri. Japo sijapata sapoti kubwa kwa wanasiasa, lakini nikawashukuru. Sasa naenda kuwajibu. Si tunaelewana hapo eh? Sasa kwenye entertainment hapo, sikwambie mtu bwana. Kwenye entertainment raha, sitoki. Wakati nagombea udiwani sasa, nilikuwa ndani yangu nasikia na uwezo wa kuongoza na kuonyesha njia. Ndani yangu najiona mimi ni kiongozi, naweza nikawavusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini sikuwa na sehemu ya kuanzia, na lengo langu lilikuwa ni kusaidia jamii yangu inanizunguka. Lakini kwa saizi nina nafasi hata ya kufikia hiyo jamii yangu. Mimi ni mkurugenzi wa Natas Entertainment. Kwa nafasi yangu ninaweza kufikia jamii yangu kwa ukaribu, kama hivi tarehe 14 tunavyoenda kusapoti wazee na watu wenye uhitaji. Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu, si ni sawa? Sasa kama na nafasi kama hiyo ya kufikia jamii yangu kwa ukaribu, nikasema na nikasikika, nikasaidia jamii yangu, nataka nini tena? Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni kweli ni mwanasiasa, lakini sigombei nafasi yoyote 2025, iwe ya udiwani iwe ya ubunge, ila mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi na nipo tayari kupokea majukumu kama chama changu cha Mapinduzi kitanihitaji.